Uwanda wa Dura.
Danieli 3.
Danieli sura ya 3 mstari ule wa 7.
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma
Panda, filimbi, kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote, every kind. Wakisikia, yani inachosemwa ule uwanda wa Dura, watu hawakusujudu isipokuwa ulitangulia muziki.
Watu wote na mataifa na lugha wakaanguka,
Wakaanguka,
wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
wakasujudu. Hakuna ile kwenye uwanda wa Dura, ni muziki ndio uliweka stage. Unaposoma wale vijana watatu waliosimama hawakwenda na hiyo movement ya dunia ile, walikuwa na uti wa mgongo wale vijana, kwamba walisimama mbele ya aina huyo ya muziki na ulipigwa na watu wanaojua kupiga. Na Ibilisi anajua, Nebukadneza alijua kile muziki unachofanya mpaka mtu anasujudu. Alijua, na alijua kabisa Waibrania hawatapona. Alishangazwa sana wale vijana, alishangazwa sana. Hivyo ndivyo inavyorudiwa kwenye mstari wa 10 na ndivyo inavyorudiwa kwenye mstari wa 15. Muziki uliowekwa katika uwanda wa Dura ilikuwa ninasonda kidole utakavyotumika wakati wa mwisho. Pale ndipo matumizi ya Babeli inachukuliwa inapelekwa kwenye Agano Jipya. Unaiona sasa kwenye apocalyptic prophecy, matukio ya wakati wa mwisho, end time events, muziki utaenda kwenye jukwaa. Na ndipo unaona sasa Babeli watasujudu, hawafiki pale hivi hivi, wanafikishwa hapo kwenye kusujudu mamlaka ya dunia hii kwa muziki wa kidunia. Na kwa nini inafanyika? Ndio maana unaona ibada za muziki huo usio wa kimbingu umependwa na watu wengi sana. Na nenda uangalie hivyo vitu katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo, ni muziki kweli kweli, na unapata nafasi ya kutosha, unapigwa mpaka unaona mtu anasisimuka, yani anakuwa amehama kabisa. Yani ule muziki unamtoa, unamexcite, unamsisimua, lakini unamchomoa ufahamu, anabaki hata akishikwa hivi anafuata tu sasa, anafuata, amekwisha kabisa.